Yanga yenye matatizo haina tatizo. Tutoka kusema hapa Yanga wachezi vizuri, Yanga wana striker, Yanga wachezaji majeraha, viwango vimeshuka. Mechi ya jana ni mechi ya 38 kwa msimu hawajafungwa. Allan Okello ni mtungi wa togwa. Kwa maana mtungi wa togwa, togwa tamu sana, lakini watu huwa hawafuatilii mtungi wake. Jana ameassist mara tatu na ubora wake unaonekana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namkosoa Allan Okello, nataka nimuone kwenye kiwango chake bora. Binafsi natubu kwa Ally Kamwe, naungana na kauli yake, tunamuomba radhi, mimi namuomba radhi. Tulimsema sana.
Muomba radhi Okello.
Okello tunamuomba radhi. Na Simba ni puto kwenye misumari, muda wote linapasuka.
Ni puto kwenye
Uongozi wa Simba ni puto kwenye misumari, muda wote linapasuka.
Kocha Zuberi Mkalaboko, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vizuri kabisa.
Namshukuru Allah.
Kocha Zuberi, tumewashuhudia Young Africans kwa siku ya jana wakipata ushindi wa bao 3-0. Unaotazama vipi Young Africans kwenye mbio za ubingwa?
Yanga yenye matatizo haina tatizo. Tutoka kusema hapa Yanga wachezi vizuri, Yanga wana striker, Yanga wachezaji majeraha, viwango vimeshuka. Mechi ya jana ni mechi ya 38 kwa msimu hawajafungwa. Unbeaten maana yake. Ni rekodi ambayo wameivunja, rekodi ya Simba walishafikiaga na Azam nyakati fulani. Lakini wao wana rekodi kubwa zaidi ya mechi 49. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga yenye matatizo bado haina tatizo. Hilo ni eneo moja. Lakini kiwango cha Yanga ni kutimua vumbi kwenye tope bado. Uwezo wa Yanga umeongezeka, uwezo wa Yanga upo katika ushindani, lakini kwenye mbio za ubingwa nasema Yanga wako kipindi, Yanga msimu ni mwepesi zaidi kutetea ubingwa kuliko msimu uliopita.
Kwa nini kocha?
Kwa sababu msimu uliopita Yanga Africans walipitia nyakati ngumu sana nje ya uwanja na kiasi fulani sio ndani ya uwanja, lakini pia mazingira yao ya kiutawala. Kwa mfano tukumbuka mwaka ule ndio Hersi na Arafat walikuwa busy busy sana na masuala ya uchaguzi, lakini pia ndio hatuchezi ili watafuna, lakini bado waliweza ku maintain status yao ndani. Na utakumbuka kuna baadhi ya mechi unamuona Hersi, mechi zingine unamuona Arafat anatokea kiwanjani, lakini safari hii ni tofauti kidogo. Yanga safari hii Arafat na Hersi nungunungu kwenye shimo.
Mungu kwenye shimo.
Hata wakicheza na Temeke United wapo uwanjani. Wana mshikamano sana. Lakini pia wanaiangalia timu yao kijasusi mno. Tunaweza kusema hata ule ukosoaji ambao ulikuwa unafanywa tumewasaidia sana Yanga kuimarika. Kitu ambacho nakiona pia msimu huu ubingwa kwao ni mwepesi, kwa sababu sasa hivi wana focus uwanjani tu. Hawana mambo ya nje ya uwanja. Nje ya uwanja sasa hivi naona wamehamia Simba kufanya propaganda za nje ya uwanja. Simba sasa ndio anafanya mambo ya nje ya uwanja mengi kuliko ndani ya uwanja. Yanga wamefocus uwanjani sana. Juzi tumetoka kusema hapa wanacheza vibaya, lakini mimi nakueleza kwa namna nilivyowatazama michezo hii miwili, tutarudi kule kule. Kila timu ikicheza na Yanga tunaiona kama mbovu, wamenunuliwa. GSM anafadhili timu nyingi. Tunaanza sasa hivi, tunaanza. Na utaona ubora walioonyesha Pamba dhidi ya Simba ni kwa sababu ya uwezo wa Simba na Pamba. Ndio maana tukapata mechi ngumu. Lakini jana inaonekana kama wamemwagiwa maji. Sio wamemwagiwa maji, ni kile quality ya Yanga ya kutimua vumbi kwenye tope. Hawakupi nafasi tena sasa hivi, wanakunyong'onyesha. Kitu ambacho lazima tuheshimu kwenye football. Wao wanacheza play football. Watu wanakuwa kama wanakufukiza. Kitu ambacho nimekiona jana. Kwa hivyo lazima tukubali na tuseme wazi kwamba kwa namna wanavyotazama Yanga, acha ushabiki sasa. Kwani kilichobadilika pale Pamba ni kitu gani? Pamba jana walibanwa na gundi kwenye korido.
Atoki.
Gazeti unalibandika na gundi ukutani. Litachanika tu. Yanga ukikutana nao ni gazeti kubandikwa na gundi ukutani, unachanika. Pressing walikuwa wanafanywa Pamba sio kitoto. Baada ya kufungwa ndio wanashtuka watafute goli, wakajichanganya wakapigwa tena. Sasa ile ni discipline ya kucheza, ni tactical discipline ya Yanga Africans.
Kocha, vipi kwa upande wa Allan Okello? Amesikika Ali Shaban Kamwe akisema ya kwamba wachambuzi mloko mnamsema Okello, mumuombe radhi. Vipi kwa upande wako?
Allan Okello ni mtungi wa togwa. Kwa maana mtungi wa togwa, togwa tamu sana, lakini watu huwa hawafuatilii mtungi wake. Jana ameassist mara tatu na ubora wake unaonekana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namkosoa Allan Okello, nataka nimuone kwenye kiwango chake bora. Binafsi natubu kwa Ally Kamwe, naungana na kauli yake, tunamuomba radhi, mimi namuomba radhi. Tulimsema sana.
Muomba radhi Okello.
Okello tunamuomba radhi. Na mimi sinaga aibu ya kuomba radhi. Wakati fulani tulimuomba radhi mpaka Hersi, tulikuwa tunamkosoa kosoa wakati ule. Ali, mimi nakuomba radhi, kiwango cha Allan Okello kimeanza kututokea puani. Kwa sababu sio mechi mbili tu. Mwangalie kabla ya mechi hizi mbili, mechi za mwisho mwisho kabla ya mapumziko, kuna kitu alikuwa anatupromise.
Sasa anaanza kuonesha kile kitu ambacho kila mtu anakihitaji. Katika magoli 6 Yanga Africans kahusika na magoli 5. Acha moja la kufunga, mechi ile ali assist. Mechi hii ana assist, mechi mfululizo back to back performance. Impressive performance. Kwa hiyo mimi naungana na Ali kumuomba radhi Okello. Na kumuomba radhi Ali huyo huyo ambaye wakati tunamkosoa alishikilia bomba. Kwa hiyo tunamuomba radhi Okello na Ali Kamwe kwa kumkosoa, na sio kumkosoa, tulimkatia tamaa. Mimi binafsi nilimkatia tamaa mpaka nikamfananisha na Ikangalombo.
Okello.
Sasa uungwana ni vitendo, omba radhi. Namuomba radhi Okello na Ali Kamwe na mashabiki wa Yanga, maana wote ni kweli lazima tuseme tulimkosoa uungwana vitendo, tulimkosoa tukapitiliza. Sasa ili tusiumbuke, ni bora tukubaliane mapema kwamba jamani, tulikuwa tunamkosoa ili aperform kama hivi na ana perform. Uungwana vitendo. Mimi naomba radhi mashabiki ambao tulikuwa na wakera kuhusu Okello wao. Maana atakuja kutumbua, kaanza kutumbua sasa. Kwa sababu namba za Okello hafanani na Libasse.
Wala oh.
Ndio anakwenda kuvuruga namba. Muda sio mrefu atakafikia namba za Faisal kwenye kuassist. Sasa kwa nini mtu huyu uanze kumpuuza? Kwa hivyo.
Lakini kocha, sio kwamba ni mapema sana umeomba radhi.
Sio mapema. Kwa sababu muda ambao tulitumia kumdhihaki ni muda mrefu. Na kitu alichokifanya kakifanya mapema. Mechi hizi na zile zilizoondoka za nyuma, Okello kila siku anakuwa kama maharage ya mradi Morogoro. Yanachelewa kuiva lakini yakiiva yana mchuzi mzito. Okello ni maharage ya mradi Morogoro. Yakiiva yana mchuzi mzito, ila kuiva yanachelewa. Sio ya Mbeya yanaiva haraka. Haya ni maharage ya mradi Morogoro. Okello huyo. Aaron.
Kocha, vipi kwa upande wa Simba Sports Club? Tumeona mzee Magori naye ametoka pia akazungumza ya kwake. Kwa upande huo vipi? Tumemzungumzia sana Loemba, lakini yeye amekuja kufafanua kwamba sajili zinafanyiwa na klabu, hazifanywi na mtu mmoja mmoja. Pengine amekuja kuweka wazi hilo sakata loko laendelea kumhusu Loemba.
Magoli yuko sahihi sana kuhusu Loemba kuwa mchezaji wa Simba. Wewe hata ukienda pale ukasajili mchezaji akacheze Simba, hawi mchezaji wako. Timu ni Simba. Mchezaji ana mkataba kuchezea Simba, achezee familia yako. Magoli yuko sahihi sana kuhusu Loemba na Mpanzu. Hata Mo akisajili, wewe kasajiliwa na Mo, lakini mchezaji wa Simba sio mchezaji wa Mo. Tatizo lililopo Simba wameamua kunyimana pumzi. Wanatumia nguvu nyingi sana sana kutaka kumuona Jayrutty bora kuliko Mo. Wale watu ambao hawampendi Mo wanatumia nguvu kubwa sana kumuona Jayrutty bora kuliko Mo. Hii ni dhambi ya mchana kweupe. Mo anaweza kawa na mapungufu, lakini Jayrutty hawezi kufikia kiwango cha Mo. Kazi aliyofanya Mo Simba ni dharau za wazi za mchana kweupe. Leo kumfananisha na Jayrutty. Mikataba aliyofanya Mo Simba, mapenzi aliyoonyesha Mo Simba, licha kwamba kuna changamoto, ni dhambi kumfananisha na Jayrutty. Sasa inawezekana, sijui Jayrutty kapendwaje, japo mimi sio muumini wa kumkatia tamaa mtu. Napenda awepo Simba, lakini Jayrutty kumfananisha na Mo, na kama yeye pia ana watu wanamwaminisha hivyo, wanataka kumpoteza. Yeye ni mdhabuni wa jezi, kama anaweza kawa anakwenda kufanya hizo shughuli nyingine afanye, na kweli kakubaliana na Simba kufanya hivyo vitu, lakini nguvu ya leo Mo aonekane ni dhaifu kuliko Jayrutty. Leo Loemba mchezaji wa Jayrutty nini? Ni hawa machawa, hawa influencer, njaa na makundi ya kuelekea uchaguzi. Lakini pia tusiingize sana siasa za kisiasa kwenye mpira. Tunataka kuharibu hivi vilabu, vitengenezewe taratibu professional, viongozi kiweledi. Kama leo matajiri hatutaki waendeshe timu, nataka waendeshe maskini, maskini waendeshe timu. Ipo shida, kuna watu wana interest wengine hawamtaki Mohamed pale Simba. Wanamletea watu wengine, mtakuja kuleta mkopo kwa mtu asiyeweza kulipa. Ni kumkosea adabu. Huwezi kumkosea adabu mpira wa nchi na Mo. Unatengenezaje mpira wa nchi kwa GSM na Mo? Na haswa Mo, kwa sababu Mo ni muda mrefu. Gharibu ndio amekuja hao matajiri. Kwa leo Yanga pale Gharibu aonekane hana maana. Akitokea mdhamini mpya au mzabuni mpya, anatakiwa abebe huyu mpya aunganishwe na huyu mpate kitu. Leo unaona aina influencer wanavyoandika. Yaani wamegawanyika, eti Mo leo hana maana Simba. Leo Mo hana maana Simba kwa sababu ya tiketi zenu mnazopewa hizo. Wanamkosea adabu Mohamed. Na mzee Magoli kaongea ukweli mchungu. Na ile ni kauli ya moja. Sema tu kachanganya mambo ya Damaro Watu wamehamia ajenda ya Damaro. Lakini mzee Magoli kaongea ukweli mtu, na mzee Magoli hii ajenda arudie. Swala la Luemba na Mpanzu arudie kikao chake. Watu waelewe wale ni wachezaji wa club. Hizi timu Simba na Yanga miaka yote zilikuwa zinasajiliwa wachezaji na matajiri. Hakuna mtajiri anasema mchezaji wangu mimi huyu. Wanabaki kuwa wachezaji wa club. Watu wanachangishana fedha mfukoni wanasajili wachezaji. Sasa nashangaa na nitashangazwa kama hii hali itaendelea. Na Simba hiki kinachoendelea hakina afya. Mtu wa kwanza Simba atakuwa muone aibu. Leo wakumletea posti Mo, ulituchangisha uwanja ukujenga, oh ukufanya hiyo ukujenga, mlivyompa rais wa heshima, mbona mkumuoji uwanja? Kwa sababu sasa hivi mnaona kuna mtu mpya anataka kumpigania. Na viongozi wa Simba wale wa wanachama wale, kuna unafiki mkubwa sana. Kuna watu wanataka kubaki madarakani kwa mtindo wote, wanaogopa, wameharibu haribu hapa katikati, wanatafuta namna ya kubaki madarakani. Mbaya sana hii. Na Simba ni puto kwenye misumari, muda wote linapasuka.
Ni puto kwenye
Uongozi wa Simba ni puto kwenye misumari, muda wote linapasuka. Kurusha puto kwenye misumari. Ndio uongozi wa Simba ni kurusha puto kwenye misumari.
Makini sana.
Ndio tunaona leo mara Jeruti afai, kesho si Mo Simba kutoka mbele hadharani kumshambulia Mo. Sawa, ana mapungufu yake. Ndio aonekana kufanya chochote. Mo Arena ile. Haya, tumwachia Mungu.
Kocha, tumalizie kwa hili tu. Young Africans tumeona mabadiliko makubwa sana tangu imalize kwa kusare michezo mitatu mfululizo, lakini imekuja kushinda michezo miwili mfululizo kwa goli 3. Tofauti ya Yanga ile na hii Yanga tuliyoiona kwenye michezo miwili ni ipi pengine?
Ushindani, tuna nguvu ya kucheza. Na mabadiliko ambayo nimeyasema mwanzo, timu imeongeza pressure, kasi imeongezeka, wachezaji wanajituma zaidi, wamekuwa wanakimbia kilomita nyingi kiwanjani na wamekuwa wanajitoa, unaona wanacheza kama timu kwenye mapambano ya matukio yote, kujilinda na kushambulia. Ndio kitu ambacho kimeongezeka Yanga. Hicho tu.
Shukrani sana kwa.
Asante.